Kuna stori kidogo nataka niwahadisie. Kulikuwa kuna familia ya watu wenye pesa, nyumba, magari mazuri. Walikuwa na kijana wao mmoja tu, hawakubahatika kupata mtoto mwingine. Hivyo yule kijana alilelewa maisha ya kifahari, alidekezwa sana na baba yake, akawa anawadharau maskini, anawanyanyapaa. Lakini kuna siku mama yake alimuita, akamwambia, mwanangu, nisikilize basi hata mara moja. Kuna maisha baada ya haya maisha unayoishi wewe. Kuna sisi wazazi wako kupotea. Unajua nani atakayekusaidia? Naomba umheshimu kila mtu, haijalishi yukoje, haijalishi unamzidi, haijalishi mkubwa wala mdogo. Yule kijana hakumsikiliza. Hivyo kuna siku alikuwa anaenda sokoni, alipishana na mzee mmoja hivi. Yule mzee akamshika mkono na kumsimamisha. Yule kijana alifoka sana, lakini yule mzee alimwambia, samahani, na watoto nyumbani wananisubiri nipeleke ndo wale, yaani natoka kutafuta, nikipata ndo wakale nyumbani. Akamwambia, sasa mimi nikusaidie nini? Kwanza unanuka, nisogea mbali kule. Yule mzee alirudi nyuma na kumwambia, naomba nisaidie 1,000 wadogo zako nyumbani wakale, naomba unisaidie mwanangu. Yule kijana alichukua pesa na kumtupia chini. Hivyo yule mzee aliiokota na kuendelea na safari. Yule kijana ilipita kama wiki moja, aliumwa sana sana, alipelekwa kwenye hospitali ya kifahari, lakini hakupona. Akawa kulala ndani, akawa kushinda ndani, wa kunyenyua. Kuna siku alijisikia na nafuu na kutoka nje kuzunguka. Alitembea akakatisha kona ya kwanza, akakutana na vimanyasi na kuna kimti kidogo ndio kinaanza kukua. Alikuwa kabanwa haja, akakojoa. Alivyokojoa akaendelea na safari yake. Hivyo kati anatembea njiani, hali ikaenda inabadilika. Kuna kijana mdogo akatokea na kumfuata, kaka, unaonekana kama hali yako sio nzuri, unaumwa? Akamwambia ndio, naumwa sana na nina muda naumwa, leo tu ndio nimepata nafuu na kutembea tembea, na hapa nimezidiwa hadi nashindwa kurudi nyumbani. Yule kijana akamwambia, mimi babangu ana uwezo wa kukutibia, twende nyumbani. Akamchukua na kumpeleka nyumbani. Walipofika nyumbani, yule baba akamwambia, kijana wangu, nakuona hali yako si nzuri, na kule mlipokuwa mnaenda kutibiwa msingepona, sababu ugonjwa uliokuwa unaumwa wewe sio wa kule. Hivyo akamwambia, naomba unisaidie mzee wangu, mimi nitakupa pesa yoyote unayoitaka, ili mradi mimi nipone. Akamwambia, umeona ila hapa ganda, ili ganda ni la mti, naomba urudi kwenye huu mti ukaung'oe kichwa, sababu miti yake waga ni midogo. Aliangalia na kusema, mimi huu mti siujui. Akamwambia, kuna sehemu ulipita ukakojoa, mitaa ile kuna kimti kidogo ndo kinakuwa hivyo, kakichukue uje nacho hapa. Yule kijana aliinuka na kujikongoja mpaka lile eneo alokuwa akikojoa. Alipofika pale kuangalia lile jani na kile kimti kipo pale, akaona ndo chenyewe, lakini akakumbuka, hiki kimti nilikikojolea, iweje nishike uchafu wangu? Hapana, siwezi.
Akatafuta duka ambalo lipo pale mitaa ile, akanunua kimfuko, akashikia, akang'oa na kumpelekea yule mzee. Alipompelekea yule mzee, yule mzee alitabasamu na kumwambia hii dawa inatakiwa ilowekwe kwenye maji alafu ndo unywe, ukinywa utapona. Akasema hapana, huu mti mimi nimeukojolea, nawezaje kuloweka nikanywa wakati nimeukojolea? Yule mzee akamwambia kama unataka kupona basi mimi msaada wangu ndo huo. Hivyo yule kijana akakubali, wakaloweka, akanywa. Alivyokunywa hali ikabadilika, akawa anajisikia vizuri. Akamwambia hii nyingine iliyobakia nenda nayo nyumbani. Hivyo yule kijana akamwambia mimi na pesa sana, niambie unataka nikupe shilingi ngapi kwa tiba ulionipa? Yule mzee alicheka akamwambia hapana, mimi nimekutibia tu, lakini sitaki malipo, ila mimi nimekusaidia. Akamwambia yule kijana, mimi na pesa sana, wewe usiogope wala usihofie, sema unataka shilingi ngapi, hata ukitaka gari, ukitaka nyumba ya kifahari nitakupa. Yule mzee akamwambia mwanangu, mimi tayari ushanipa msaada, kwa hiyo nimelipa fadhila. Kijana akashangaa, umelipa fadhila? Mimi nimekusaidia lini? Akamwambia kuna siku tulikutana sokoni ukanitupia 1000 chini.